Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Hali ya zomea zomea imeibuka tena hii leo katika semina ya bunge maalum la katiba kutokana na tofauti ya misimamo iliyopo katika bunge hilo kuhusiana na suala la utaratibu utakaotumika kupiga kura katika maamuzi ya bunge hilo. Hali hiyo ilitokea baada ya mwenyekiti wa kamati ya kutunga kanuni Costa Mahalu kuwasilisha taarifa yake ya kukamilisha kazi ya kutunga kanuni licha ya kutofikiwa kwa mwafaka katika vifungu vya 37 na 38 vinavyohusu utaratibu wa kupiga kura. Baada ya hapo, mwenyekiti wa muda wa bunge Pandu Ameir Kificho aliruhusu michango ya wajumbe, ambapo alianza David Kafulila ambaye alitaka bunge livunjwe kwa muda ili kutoa muda wa kupata mwafaka, huku Ezekiel Oluoch yeye akipendekeza suala hilo lipatiwe ufumbuzi kabla ya jioni kwa kupigiwa kura ya siri. Hata hivyo, hoja hizo zilipingwa na wajumbe Diana Chilolo na William Lukuvi, jambo ambalo liliibua zomea zomea iliyokaribia kuhatarisha kikao hicho cha semina ambacho kilianza leo majira ya saa 6 na dakika 15 kutokana na kutoa muda kwa kamati ya mashauriano kupata ufumbuzi wa jambo hilo.
Naomba nipendekeze hoja kwamba tukikutana jioni, kama hakuna mwafaka, bunge hili liazimie kuvunjwa, tukajadiliane huko nje ambako tutakuwa tuchukui posho mpaka hapo mwafaka utakapopatikana.
Kura ifanye uamuzi. Pande zote mbili ambazo zimekuwa zikibishania kura ya siri ama si ya siri, pendekezo la kamati ya wataalamu ni kwamba kama itakavyoamuliwa na bunge, huwezi kupitisha kanuni ambayo haina mfumo wa kufanya maamuzi.
Hata hivyo, hoja hizo zilipingwa na wajumbe Diana Chilolo na William Lukuvi, jambo ambalo liliibua zomea zomea iliyokaribia kuhatarisha kikao hicho cha semina ambacho kilianza leo majira ya saa 6 na dakika 15 kutokana na kutoa muda kwa kamati ya mashauriano kupata ufumbuzi wa jambo hilo.
Kwa uwiano wowote huwezi kusema kwamba kanuni imeshindwa. Mimi naomba niseme, mwenyekiti, inawezekana tulikutana kabla.
Hebu tumpe nafasi mheshimiwa aseme na wengine tutapata nafasi.
Mimi naomba kwa kuwa hili kamati imekwama, ratiba yake inaenda vizuri kabisa, tuendelee na mambo mengine wakati hili linapata Habari ya kuzomea ni tabia mbaya, hata Mwenyezi Mungu haimfurahishi.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika nchini Tanzania imesema kuwa kwa sasa nchi ina chakula cha kutosha kutokana na akiba iliyopo iliyochangiwa na kuongezeka kwa uzalishwaji wa mazao ya chakula kwa kipindi cha mwaka jana mpaka mwaka huu. Akiongea na Watanzania kupitia kwenye vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika nchini Tanzania, Bi Sofia Kaduma, amesema kuwa mbali na changamoto zilizojitokeza za baadhi ya watendaji kuhujumu ufikishwaji wa ruzuku kwa wakulima, lakini bado nchi imefanikiwa kuendelea na lengo la kuinua hali ya upatikanaji wa chakula nchini. Katika hatua nyingine, Bi Sofia ameelezea hali ya udhibiti wa kupeleka ruzuku na kuhakikisha kuwa inawafikia wakulima walengwa pamoja na mkakati wa kuuza chakula nje ya nchi.
Msimu wa mwaka 2013-14 uzalishaji umeongezeka, umefikia tani milioni 5,173,666. Kwa hiyo unaona kuna ongezeko kutoka milioni 3 tumefikia milioni 5 kwenye upande wa mahindi. Uzalishaji wa mchele nao umeongezeka kutoka wastani wa tani 688,000 mwaka 2003 2004 hadi tani milioni 1.3 au tani milioni 1,307,308 mwaka 2012 13.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara na wananchi wanaopata huduma na mahitaji yao mbalimbali katika soko la Buguruni jijini Dar es Salaam wapo katika hatari kubwa ya kupatwa na magonjwa ya mlipuko kutokana na kurundikana kwa taka nyingi zinazotoa harufu kali pamoja na kutoa wadudu, hali iliyodumu katika soko hilo kwa takriban miezi miwili sasa. Wakiongea na Kurasa leo, watumiaji wa soko hilo wamesema hali hiyo ni ya hatari kwao na inazidi kuhatarisha maisha yao, huku wakiwa hawaoni na hawana tumaini lolote juu ya kesho na hatima ya uchafu huo, kwani eneo hilo kwa sasa hapaliki wala hapakaliki kutokana na uvundo.
Hali ya uchafu imekithiri sana hapa sokoni, na tatizo ni uongozi wa soko, kitu wanachofanya kieleweke. Hela wanapata lakini zinaishia mifukoni mwao. Ndio maana tatizo la hali ya uchafu naona kama hivyo ilivyo.
Aliochukua hiyo tenda, yaani alika takriban kama si mwezi sijui miezi miwili, wakizoa wakikaa siku mbili yanakuwa mengi. Kwa hiyo aliochukua hii tenda ameshindwa na kazi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.